Miss Tanzania 2018 Queen Elizabeth Makune, taelekea China Ijumaa tarehe 9 kuwakilisha nchi yangu, na nakwenda China kama balozi wa Tanzania, kama balozi wa Kiswahili, na kama alivyosema awali kwamba ni fursa kwangu kuitangaza Tanzania kama kwenye utalii. Watu wafahamu kama Tanzania tuna vivutio ambavyo havipatikani nchi nyingine duniani. Kwa hiyo nitafanya hivyo kama ilivyoelekezwa na Bodi ya Utalii Tanzania, na pia naomba Watanzania wanisupport katika safari yangu kuelekea China, kwa sababu mwaka huu tutashinda Miss World. Si kwa sababu ya Elizabeth tu, kwa sababu Watanzania pia wataniunga mkono kuelekea huko kwa kupiga kura, kwa maombi, na waamini pamoja na mimi kwamba mwaka huu tutatoa taji la dunia.
Wajengea uwezo hawa wanyanja wetu, washiriki wa hili shindano, uwezo na uelewa wa vivutio vya utalii na utalii, ile dhana nzima ya utalii kwa ujumla, kwa sababu mwisho wa siku watakuja kutusaidia katika kuvitangaza vituo hivi, na hasa kwa yule ambaye atakuwa ni mshindi wa kwanza ndio Miss Tourism ambaye ndiye huyu, na wale wengine wane ambao walikuja kupewa tuzo na hadhi mbalimbali. Sasa tofauti na mashindano ya Miss Tanzania yaliyopita wakati wa Hashim Mbenga, mwaka huu washindi watano, kwa maana ya kwamba mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, mshindi wa nne na mshindi wa tano walipewa hadhi na majukumu mengine maalum ya kiutalii. Mshindi wa kwanza tuliambia ndio tuko naye hapa, ambaye ndiye Miss Tanzania, the Queen Elizabeth Makune, yeye alipewa hadhi ya kuwa Miss Domestic Tourism. Mbali ya kuwa Miss Tanzania, akapewa hadhi ya kuwa Miss Domestic Tourism, na kwamba atafanya kazi hiyo chini ya uratibu wetu sisi Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa atafanya kazi chini ya uratibu wetu, tulikuwa tunasimamia na kuratibu kazi mbalimbali za kupromote utalii wa ndani. Lakini mshindi mwingine miongoni mwa hao watano alipewa hadhi ya kuwa Miss Ruaha, Ruaha National Park, na kwamba atafanya kazi chini ya usimamizi na uratibu wa Shirika la Hifadhi la Tanzania TANAPA.